Wote tuna karatasi. Leo sitakuwekea mkono. Yale unayoyachukia utayaandika. Utamletea Yesu hapa na Roho Mtakatifu na baba yake wako hapa. Tukimaliza kuchoma, kuomba, tutaenda kuyawasha moto. Yale na lile teso ambayo unaona hili teso inanisumbua rohoni, siwezi kwenda vizuri mbele. Hilo ndio uandike kule mbele. Lakini sasa andika hivi. Kichwa cha ujumbe kinasema Roho Mtakatifu na muumini mmoja. Roho Mtakatifu na wewe. Roho Mtakatifu na mtu mmoja. Roho Mtakatifu na muumini au mwanafunzi wa Yesu. Wewe ambaye ulimi wako unakiri ya kuwa Yesu ni Mwokozi. Usikilize vizuri. Kama umekuja hujatubu, tunaomba tukuongeze saa ya toba mapema kabla hujaenda mbali. Leo ni nafasi ya Roho Mtakatifu. Leo ni nafasi ya Roho. Nafasi ya leo ni nafasi ya Roho Mtakatifu. Hakuna namna nyingine kwa muumini yoyote anayekiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwenye maisha haya kabla ya unyakuo. Sikize vizuri. Yoyote anayesema Yesu anisamehe dhambi kwenye maisha haya tulionao leo kabla ya unyakuo, nisikize vizuri. Kuna watu Roho Mtakatifu hajapewa nafasi kabisa. Anamsikia historia. Hajawahi ona anavyogusa roho, hajawahi, lakini yupo kanisani. Yupo kanisani. Ni mama yupo kanisani. Ni binti anaingia ibadani. Ni baba anaingia ibadani. Kinywa kinasema Yesu ni Mwokozi, lakini Roho Mtakatifu hajapata nafasi. Sikiza. Haiwezekani kukutengeneza ukawa muumini mzuri, fuasi wa Yesu, kufa na kupona, bila wewe mwenyewe kuachia Roho Mtakatifu atawale maisha yako. Itakuwa ni historia. Na Yesu alisema njia sahihi kabla hajaondoka. Sema kwa mwanaume, sema kwa mwanamke, kwa kijana, kwa binti. Yesu alisema njia sahihi. Akasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nguvu. Nguvu. Nguvu ya kusema Yesu ni Mwokozi barabarani hatuipati kanisani. Nguvu ya kuweka mkono juu ya mgonjwa hatuipati kanisani. Lazima ujae Roho Mtakatifu. Alafu kupruni. Anajua kupruni Roho Mtakatifu, acha mchezo. Kiburi chako jua. Roho Mtakatifu anapruni majambazi, wanakuwa watumishi wazuri. Ukikaa bila, sikiliza. Ukitaka kufanikiwa lazima kauli hii ya Yesu uikubali leo mchana huu. Nataka kuwa mwanadini wa AGT. Siku moja tukuzike na nyimbo za tenzi, liko lango, tutaimba tu kaburini. Kuimba sio tatizo. Praise hapo, tutaimba tu. Yesu akasema Mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Hey, Roho Mtakatifu. Niliona utamu wake Roho Mtakatifu Ijumaa hapa saa 10:30. Niliona utamu mpaka nikasema hivi na wengine wangekuwepo hivi leo ingekuweje? Yaani nikasema hivi ingekuweje? Nilimuona Roho Mtakatifu, nilimuona Roho Mtakatifu hapa. Hey! Nikawa na wivu kwa wale ambao hawakuwepo. Nikasikia wivu sana. Akasema mwenyewe, nimeshuka, nimesikia. Mwisho wa maombi kamaliza. Hatufungi tena. Maana ya kufunga na ukijibiwa, hata kama siku unaahirisha, usimejibiwa. Unaenda kufunga kazi gani? Unafunga siku 25, amekujibu, unafunga za nini? Sema jibu, basi. Ijumaa tukamaliza. Tunasubiri watoto Jumatano na wao. Na wao waje kwa zamu yao. Sikiliza mpendwa, AGT haina kibali cha kuingiza kwenye ufalme wa Mungu, hakina. Hata ingetoa zaka tutakula, lakini mbingu haitoki kwenye kibali cha AGT. Ukiiba zaka ni sawa sawa, najibia mwenyewe. Hey! Roho Mtakatifu mwachie na maana akupruni. Ule ujuzi au pruni. Wakulima wanajua, wanakwenda kupruni kahawa. Pale nyumbani kwangu kumepandwa maua. Kuna mkasi unachonga chonga maua, unachonga chonga. Mwache Roho akuchonge leo Roho Mtakatifu. Akichonga Roho Mtakatifu, ubabe wote pembeni, kiburi pembeni, na hela pembeni, na nyumba pembeni, na gari pembeni, na mimi mrefu pembeni. Akikupruni Roho Mtakatifu. Hey! Akikupruni Roho Mtakatifu, unakuwa chombo kinachopendwa na yeye aliyekupruni. Wanaoingia mbinguni wote wamepruniwa na Roho Mtakatifu. Anaprunika kiburi, anapruni mimi tu, anapruni Roho akikupruni. Ngoja. Dhambi ni tamu kupita maelezo, lakini Roho Mtakatifu akikufunika. Yesu akasema mtapokea nguvu akija kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Kisha ukipokea nguvu hiyo unakuwa shahidi mwaminifu wa zile kazi za Yesu, sio za EAGT, kazi za Yesu. Ijumaa saa 10 hapa wewe, hey, hakulinoga. Yaani wewe ambaye ulikuwa unakula nyumbani, sawa, ni vizuri tu. Hatukusema maana tukitangaza kufunga, sio wote wanaweza kufunga. Sio wote, hata tukitangaza miezi mzima tunafunga, sio wote wanaweza kufunga, sio wote. Sio mtu yako. So akina Yuda kanisani wapo. Atafungaje Yuda kanisani? Sio kazi yangu, atafungaje? Si yupo kanisani? Kwa hiyo sio kazi yangu, si wapo kanisani hapa? Hii kazi ya Musa, hii kazi ya mchungaji. Si wapo hapa? Si wako wanasikia, sikia, si wako hapa? Hey, wapo. Kanisani kuna makundi kama matano ya watu. Wako wanaokufa na mchungaji, kumbe hata akizikwa na wao wanataka wazikwe pamoja naye. Nasema ngoja tuone watafika wapi. Akiona mnafika na yeye anajiunga kwenye kundi. Yeye Petro akasema ngoja nione wanamchinja kweli. Yesu nimwambia wewe Petro acha ujinga. Jogoo hajawahi kutanikana. Yule jamaa alipojazwa Roho Mtakatifu alisema nisulubisheni kichwa chini miguu juu, sio kama Bwana. Baada ya kujaa Roho Mtakatifu, haleluya, alipojaa Roho Mtakatifu akamwambia niko tayari kufa, maana amejaa nguvu inayosababisha kumeza nguvu. Kufa hivi hivi wewe, kufa kwa ajili ya Yesu.
Subutu yako. Kazi ngumu kidogo. Lazima umejaa. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Biblia inasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, na ninyi wanawake na ninyi vijana, ninyi wanandoa. Unajua kuna wanandoa siku hizi anataka mke wake yeye analala nyumbani tu, hakeshi wala hafungi. Hapa sema Yesu ni Mwokozi. Mwokozi yupi? Hakuna nabii hata mmoja mwenye mamlaka kama Yesu. Lakini Yesu alienda mlimani usiku akalala, asubuhi akarudi. Baada ya kujaa Roho Mtakatifu akaweza kushinda majaribu. Alishinda baada ya kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuna majaribu huwezi kushinda mpaka Yesu na Roho Mtakatifu. Yako majaribu huwezi kuyavuka mpaka Roho Mtakatifu akusaidie. Sasa wengine hapa kila siku nyumbani, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu. Hujawahi nena kwa lugha hata mara moja. Shetani anajua lugha zote za dunia. Kasoro lugha hii ya Roho Mtakatifu. Sio kama Baba, naomba mwanangu. Shetani anakusikia vizuri alafu anakutegea kwenye kakona. Sikia, kama unataka kweli kufanikiwa vizuri, unataka kweli kwenda na Yesu, unataka kweli mchana wa leo nisikilize. Yesu alisema naye mtapokea nguvu akisha kuja juu yako yenu wewe Musa na mwingine, mtapokea nguvu. Hatuwezi kuhubiri injili duniani kama hatuna Roho Mtakatifu. Tutahubiri dini. Nikupe mfano mmoja uone. Petro, kitabu cha Matendo ya Mitume. Some pale Matendo ya Mitume 2 mstari wa 13. Moja some. Matendo 2 mstari wa 13. Soma haraka. Matendo 2 3 13. Matendo 2 13, 2 13 anasema, ndio Biblia, mnaangalia Biblia gani? Matendo 2 13.
Mstari wa 13 nitasoma neno la Mungu linasema, wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkaao Yerusalemu, jueni jambo hili mkasikilize maneno yangu.
Ndio.
Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, maana ni saa 3 ya mchana.
Ndio. Ndio.
Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu,
Ndio. Ndio.
nitawamwagia watu roho yangu, na wana wenu na mabinti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono.
Yanatimia maneno yaliyonenwa kabla Yesu hajazaliwa, kwamba Roho Mtakatifu atamwagwa, atamiminwa. Kanisa tumekosa kwenda mbele. Roho Mtakatifu ndani ya mioyo ya walio wengi amepungua kwa kiwango fulani. Hata ukikataa, niliambiwa tangu Jumatatu, waambie watoto wako. Wengi Roho Mtakatifu amepungua, wanatembea tu kwa dini ya EAGT. Wanakuja ibadani kwa mazoea. Wanakuja kwa sababu za mwili. Yesu akasema, tapokea nguvu ya kushinda ulimwengu. Hatushindi ulimwengu kwa akili za kawaida. Tunaposema na malango ya kuzimu, tunasema tukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Sio rahisi mashetani ya kusikia. Tumia ukoo wako, hawezi kusikia. Lakini ile nguvu iliyo ndani yetu. Kuna watu hapa hawajashuhudia mtu tangu mwaka umeanza. Wala hajamwombea mtu tangu mwaka umeanza. Tuitangaza hapa kwamba ukisikia kuna mahali kuna wagonjwa, walete. Nenda hata Muhimbili lete. Nani wako na Muhimbili kuchukua wagonjwa walete hapa? Nani kati yetu hapa?
Sijawahi ona. Wenye mateso hawako mitaani. Nguvu ya kutenda kazi kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yako, kweli huwezi kufanya vizuri kwa akili yako ya kawaida, haiwezekani. Lakini Roho Mtakatifu akimiminwa juu yako atakupruni vizuri. Petro akasimama kwa ujasiri mkubwa. Makuhani walikuwa wanatisha. Mwaka mmoja, mwaka 81 bila shaka au 82 mwanzoni, nilikwenda kuhubiri Minaki Secondary School Kisarawe pale. Tukakwenda kuhubiri pale, wakaokoka wanafunzi 18 wa form 6 na form 5. Mmoja wapo alikuwa George Kasambale, yule anayemuona Arusha, ngurumo ya upako. Alikuwa anaona ndio wa kwanza kutubu, akaja nyumbani. Tukawa tunaabudu naye. Ndani ya wiki moja nikapelekwa mahakamani kwa sababu yake. Wakutanika makuhani wa KKT, wakakaa vikao. Wanasema dayosisi ya Pwani. Wakakaa vikao, makomando wa KKT wanamjadili Mussa. Amekwenda shuleni, amegeuza mtoto wa mtu, ameacha dini ya baba yake na mama yake. Wakakaa vikao, wakaniita makao makuu ya KKKT Pwani. Wakawa wameandaa fimbo za kunichapa bila kutoa taarifa. Roho Mtakatifu akaniambia usiende kule, wameandaa fimbo, usiende. Tukamtuma mpelelezi, nenda Mama Yona kule, mwambie nenda tu kwamba mchungaji mnamtaka sana hapo mchungaji. Alipoingia kutoka kuna mafimbo wamerundika pembeni. Akatoka akasema mchungaji usije, kuna mafimbo huko. Hatukutoka. Asi wakaenda mahakamani, nikaitwa mahakamani, nikaenda mahakamani. Nimejaa, nimeitwa, nikasema hale, naenda mahakamani kwa sababu ya Injili. Nikaenda ujasiri mkubwa. Niweka na tai yangu mahakamani. Hakimu akafungua kesi. Po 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 po. Unapiga nyundo mara tatu. Coach. Tabara mbele. Hakimu akaanza maelezo ya kesi. Nikamwambia hakimu, alikuwa tumginiasha. Nikamwambia hakimu, samahani, nikuulize swali. Mahakama yako niulize swali. Akasema ndio, niulize mahakama swali. Nikasema Mtanzania anaweza kuabudu jiwe, ng'ombe, mbuzi, mashimo, mizimu, matambiko akiwa na miaka mingapi? Akasema kama ni miaka 18 labda anaabudu anachotaka. Muulize kijana na miaka mingapi? George akamwambia hakimu, nina miaka 18 na miezi 6 juu. Hakimu akasema dismiss case. Kesi hakuna. Tuna rohoni kaongezeka. Kesi imeshinda. Icheze na Roho Mtakatifu wewe. Roho Mtakatifu ni nguvu ya ajabu. Roho. Tunakusanya mashetani. Sasa tuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Wasiozaa wanazaa. Mama Enoki yuko wapi? Mama Enoki. Shangilia basi, hujui kama wewe Mama Enoki au hujui? Hujui kama wewe Mama Enoki? Ongeza makofi kama unajua Mama Enoki. Alafu wamama waje. Mbona yani wako wao umezaa ndio Mungu mkono. Ongeza makofi Mama Enoki anazaa mtoto shikuchwa. Hivi ndio vitu tunasema sema tu kwa akili. Wewe unasema kwa akili. Njoo useme kwa akili uone kama inatokea. Jioni Mama George na mwanae baba mchungaji Omar amemwambia baba yako ana matatizo huyo, pamoja na elimu yake ni fake. Mimi nimesoma sana. Elimu yangu ni ya Roho Mtakatifu. Anayo kutembea juu ya, anaona mpaka mbingu anaona. Mchungaji, mimi nina chuo kikuu cha kwako. Mimi nina vyuo zaidi ya 10 hapa ndani. Makaratasi yanisaidini. Chuo kikuu Mlimani. Mlimani. Mimi na roho. Mchungaji, mimi na roho mpaka Aliyesababisha kuwako kwa misingi ya dunia ni naye anaishi ndani yao. Huyo anaishi ndani. Roho Mtakatifu. Hapa hata makofi hakuna, kwa sababu wengine hapa wana dini. Hapa kofi, hapa makofi hamna. Kuna wengine hawataki kuwa mshirika mwaminifu pamoja na Kristo. Wanataka tu aingie kanisani. Tutakuacha mgeule, tutaondoka siku hii. Tutanyakuliwa siku moja. Inawezekana kanikuta hapa au nyumbani sijui, lakini ile siku nitanyakuliwa sha. Sote na kila kitu kimekufa. Nimepewa mwili mpya, Roho Mtakatifu amenivika. Sikia. Leo ni siku nyingine. Kuna watu sisikiage wananena kwa lugha, lakini kwenye ibada nakuja. Roho Mtakatifu ni nguvu yako ya kukuwezesha mahali ambapo akili yako inakataa kupita. Kuna mahali huwezi kwenda, huwezi kushinda bila Roho Mtakatifu. Yesu akasema mtapokea nguvu kisha kuja juu yenu. Roho Mtakatifu ana nguvu ya ajabu kwa muumini. Maana yake mtu mmoja mmoja ajazwe Roho, mtu mmoja mmoja awe na kiu, mtu mmoja mmoja atamani kujaa na kufurika. Haikuwa rahisi kwenda kwenye nyumba siku moja Mbeya kushuhudia asubuhi. Ile nyumba kumbe ni ya Field Force. Sikujua kama ya Field Force, lakini alikuwa na V3 na kafimbo kanapiga miguu hivi. Najua maskari haona kiburi cha Field Force. Amevaa kofia nyekundu, kipana ameigamisha hivi. Mimi nahubiri nyumbani mwake. Akasema wewe nani? Akasema nilete habari za Yesu. Akasema Yesu, Yesu, Yesu ni Yesu, mimi namjua. Roho akaniambia anza kukemea pepo kwa binti yake Mary. Nasema nakemea pepo. Mary akaanza pepo toka! Akaweka na ile fimbo chini, akatoa na kofia akakaa. Akamwambia pepo na kwa sasa hivi. Sasa kwenda. Ile baba na vyeo vyake. Kijana samahani, umetokea wapi? Unaabudu wapi? Mwambia mimi naabudu TAG pale Soko Matola, mchungaji Kameta. Samahani kijana, Jumapili ijayo nitakuja mimi na binti yangu na mama. Mwambia Yesu amekumoyo, nasema umepigwa wewe. Wewe Roho Mtakatifu Bwana wewe. Nakuwa na wokovu yule jorojo. Na uchi umefanana na uchi wa juzi. Hata blue band hauna. Kinywa uji ambao una blue band mbaya mbaya tu. Uhakikishe una kiu ya kujazwa Roho Mtakatifu. Waliojazwa Roho Mtakatifu. Nimekuambia Ijumaa Roho Mtakatifu alishuka hapa, ilikuwa kimbembe. Tuliimba pambio moja dakika 45. Dakika hii 45. Pambio moja. Bwana akashuka kusema ni mimi nimeshuka, nimesikia hey. Kaambia vijana kesho napiga msosi kwa hili. Piga msosi jana asubuhi, mchana, usiku mpaka leo, na leo napiga msosi. Ila sio maharage, siniletee maharage. Kama samaki sato sawa. Tukamuona. Haya mambo hatufanyi kwa akili za kawaida. Si kwa kusema na mashetani, si kwa akili. Wako wasomi walishindwa, lakini unaposimama na Roho Mtakatifu anakunguta vyake. Atakupuruta kuwa mshirika mwaminifu hata usiku. Hautakuwa mongo ukijazwa Roho Mtakatifu. Kuna watu hapo ukipiga simu unasema huyu anasema uongo kabisa huyu hapa. Unalia, itakuwaje Yesu akija leo? Maana hajaja kutubu. Sikia. Tunataka uwe na kiu asubuhi hii ya kujazwa Roho Mtakatifu. Mfano wa pili, Matendo 4 mstari wa 10 nasoma. Faida ya kujaa Roho Mtakatifu. Faida ya kujaa Roho Mtakatifu. Asante Yesu.
Faida ya kujaa Roho Mtakatifu. Soma Matendo 4 ule mstari wa 8. Soma haraka kidogo Matendo 4 mstari wa 8. Faida ya kujaa Roho Mtakatifu. Hamjafika, hamna Biblia au?
Biblia inasema, ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee.
Hey! Hey! Petro akijaa akasimama katikati ya maadui huko amejaa. Huwezi kusimama katikati ya adui zako kama hujajazwa Roho Mtakatifu.